Unawezaje kujifungua vifungo vya nguvu za giza wewe mwenyewe? Muhimu sana jambo hili. Ili uweze kujifungua vifungo vya nguvu za giza wewe mwenyewe, haijalishi ni kifungo gani, kimedumu kwako kwa muda gani, na kimesimamiwa na nani, unaweza kujifungua wewe mwenyewe kupitia mwongozo wa maombi nitakao kuongoza. Jambo la kwanza ambalo ni jambo la muhimu katika kujifungua mwenyewe au kupata ufungulivu wa kifungo kinachokusumbua, ni muhimu kuwa na imani. Ni muhimu kuwa na imani. Imani itakusaidia uweze kupata ukombozi. Imani itakusaidia uweze kupata ushindi. Kila mtu ambaye unaona amefunguliwa alianza kwa kuamini. Unawezaje kuamini? Amini kwamba unapoombewa Mungu hana umbali. Mungu ana njia nyingi za kumfungua mtu wake. Mungu ana namna nyingi ya kukutana na mtu ambaye amemkusudia. Weka imani, kuwa na kiu, kuwa na shauku ya kutamani kufunguliwa. Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa lazima ujiandae, anza kujiandaa. Andaa moyo wako kwamba nataka nikutane na Mungu. Nataka Mungu anifungue. Nina kiu. Weka shauku ndani ya moyo. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini. Kwa lazima ndani ya moyo wako uanze kwa kuamini hata kupata haki. Yaani ukiwa na imani ndani ya moyo utapata haki ya uponyaji wako. Lakini anasema na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sasa wokovu na ufungulivu unapatikana pale ambapo unaweza kukiri. Unakiri nini? Unajisemea nini? Unajizungumzia nini baada ya kuombewa? Unaongea nini? Kwa sababu kuna mtu baada ya kuombewa anatamani aone lile tatizo linaendelea. Ni kwamba umemwombea, alikuwa anaumwa labda mguu. Baada ya kuombewa anaona mguu umepona, lakini anatamani ayasikie yale maumivu ya zamani au ile changamoto ya zamani. Anasema mbona sisikii ile shida ya kwanza? No, yani baada ya kuona kuna badiliko kwenye mwili, amini kwamba hili ndio la kwangu. Yale matokeo mengine sio ya kwangu, ule ugonjwa mwingine sio wa kwangu. Mimi ni mzima, huu uzima uliokuja sasa, huyu ndio mimi halisi, sio ile shida ambayo nilikuwa nayo. Hii changamoto ambayo naona imeanza kama kutulia, hii ndio hali yangu halisi. Mimi sio wa mateso, mimi sio wa kuaibika, mimi sio wa shida. Unaanza kumiliki chochote kile ambacho unaona kama ni muujiza kwako. Kwa mfano, ulikuwa unamuomba Mungu uingie kwenye ndoa. Mungu amekupa neema, umepata mahusiano fulani. Baada ya kukamata mahusiano, unaanza kuyaombea Mungu, haya ndio ya kwangu. Hapa nataka nikuone wewe, nataka nione mkono wako. Au pengine umepata kazi fulani, umepata biashara. Hata kama biashara siku hiyo imekuwa ngumu, unasema Mungu, huu gumu sio wa kwangu, hii sio hali yangu, hii sio mimi, mimi halisi bado nataka yale mafanikio ambayo ulinikusudia. Baada ya kuamini ndani ya moyo wako na kwa kukiri, kama kuna kifungo kinakukamata unakikataa. Yaani hata kama uko kwenye ndoto unaona kuna vitu vinakuvamia, kataa, kataa, kataa. Yaani kataa, sio hali yangu. Kwa sababu unapokiri unapata wokovu. Unapokiri, kataa, kataa. Unaona kuna majaribu yanakuja, unaona Mungu, haya sio ya kwangu, na yakataa. Haya maneno sio ya kwangu, na yakataa kwa jina la Yesu, na yaondoa. Yaani unakataa, unakataa. Biashara imekuwa ngumu, kazi imekuwa ngumu, unasema Mungu nakataa, hii sio hali yangu. Mungu mimi sio wa hivi, mbona moyo wangu ni wa kukutumikia wewe, mbona nimeamua kusimama na wewe. Unakataa, unakataa. Baada ya hapo utaona Mungu anakusaidia, utaona Mungu anakutetea, Mungu anakupa neema nyingine, Mungu anakupa hatua nyingine, kwa sababu umejua jinsi gani ya kupingana na hayo mambo. Maandiko matakatifu yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lazima umpinge. Lazima umpinge. Yaani kama hujampinga shetani atakuja kwa njia nyingi. Atakuja kukujaribu kwa namna nyingi. Lazima umpinge. Mpinge ukiwa na nguvu zote. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kwa unapopingana na shetani, hakikisha imani yako imesimama. Hakikisha imani yako iko thabiti. Adui kawaida yake ni kukuletea vitisho. Atakuletea vitisho, atakuletea makwazo. Kuna mtu anasema, mtumishi wa Mungu, baada ya kuanza kuombewa niliona nafunguliwa, alafu baada ya hapo nikaanza kuona mambo yanaanza kuharibika. Ni nini? Adui anatumia vitisho. Anaweza kutisha kwa vitu vingi. Anaweza akakuletea jambo fulani ukaona kama ndio unaenda kuangamia. Na nikukumbushe, wakati mwingine njia ya Mungu ni njia tofauti na wanadamu tunaofikiri. Kuna namna Mungu anaweza kukufungua au akataka kukupatia uponyaji, akakutenganisha na baadhi ya vitu, au akakupitisha kwenye kipindi fulani ukasema Mungu, mbona kama nakuomba na naenda kuangamia. Kwa hiyo kama utaanza kukiri udhaifu, utajikuta huwezi kuona muujiza. Lakini kama utajikuta unakiri ushindi katikati ya mapito, katikati ya majaribu, utaona Mungu anasimama na wewe, utaona kuona Mungu anakuinua. Kwa sababu mafanikio yetu ya kiroho yanaambatanishwa na imani.
Imani ni kijiko. Imani ni mahali ambapo panatuunganisha na Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka tuamini uponyaji, tuamini uzima. Na ndio maana Waebrania anasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani si kitu kinachoonekana kwa namna halisi. Kwa hiyo adui anakuletea vitu halisi vya vitisho. Imani inakwambia no, kataa, wewe sio wa hivyo, wewe sio wa mauti, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kuishia hapo, wewe sio wa kufa na ugonjwa huo. Unaanza kukiri ushindi. Unasema Mungu, ninaamini kwamba mimi ni mshindi, ninaamini kwamba mimi nitavuka, ninaamini kwamba itakuwa hivi na vile. Unaanza kuamini, unaanza kukiri, unaanza kukiri, unaanza kukiri. Baada ya hapo utaanza kuona mkono wa Mungu na kuinua, utaanza kuona wokovu wa Mungu na kuinua. Kwa sababu hatuishi kwa yale tunayoyaona, tunaishi kwa namna ya roho, kwa namna ya imani. Kuna maisha mengine yapo katika roho Mungu ametuandalia mazuri sana, yenye ushindi mkubwa sana, lakini ili tuweze kuishi maisha yao lazima tuwe na imani. Usibabaishwe na mambo unayoyaona, usitishwe na vitu ambavyo unavipitia leo hii. Ukiwa na imani sawasawa, utaenda kuona mkono wa Mungu. Adui anatumia njia hii, anatumia vitisho. Na mara nyingi watu wengi wanashindwa kupokea ufungulivu kamili ni kwa sababu huwa hawawezi kutunza muujiza. Kutunza muujiza. Yaani baada ya kufunguliwa au kuanza kuona dalili za kufunguliwa, unawezaje kutunza muujiza ule? Unawezaje kuatamia muujiza? Unawezaje kudumu katika imani ili uweze kuona matokeo ya ufungulivu yaliyo kamili? Nikukumbushe katika maandiko matakatifu kwa habari ya wale wakoma 10. Yesu alipokutana nao wakasema, Bwana, tunaomba uturehemu, tunaomba utuponye. Yesu akasema, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Walipokuwa njiani wakashangaa wametakasika, yani wakashangaa vidole vyao vimeota, vya miguuni, vya mikononi, ukoma umeondoka. Wale 9 wakaondoka, kila mmoja akaona sasa nimeshafunguliwa, kuna haja gani tena ya kuendelea kubaki hapa? Lakini mmoja akafikiria akasema, hapana, mimi kuna mtu aliyesema neno hili na ndio maana mimi nimepata uponyaji. Akarudi kwa Yesu akamwambia, Bwana, tulipokuwa njiani tumeona utakaso, mimi nimeona nirudi. Wale 9 sijui wameenda wapi, lakini mimi nimeona nirudi. Yesu akampa maneno ya kuthibitisha uponyaji wake. Kwa maana hiyo alijua jinsi ya kutunza muujiza. Huenda wale wengine walirudiwa tena na ugonjwa kwa sababu hawakurudi. Na tuna watu wengi ambao baada ya kufunguliwa wanasahau ni Mungu yupi aliyewafungua. Yaani Mungu afungui mtu kwa bahati mbaya, kwa hasara. Ili nikukumbushe. Yaani Mungu anataka baada ya kukufungua tamani kumtumikia. Baada ya kufungua usitende dhambi tena. Na ndio maana Yesu alipokutana na watu ambao walikuwa na mahitaji mbalimbali, baada ya kuwafungua aliwaambia usitende dhambi tena. Imani yako imekuponya, usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Kumbe dhambi ni mlango wa adui. Ni mlango wa adui kuvamia maisha yako. Ni mlango wa adui kukutumikisha. Ni mlango wa adui kuleta malipizi tena. Ni mlango wa adui kuleta uharibifu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema usitende dhambi tena, alijua kwa nini mtu huyu amepata hili. Kitabu cha Injili ya Luka sura 11 mstari wa 24 na kuendelea. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji. Oh, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji anapomtoka. Anapomuingia manake anaweza akamuingia kwa njia yote, lakini anapomtoka mtu humtoka kupitia mahali pasipo maji. Lakini anasema akitafuta mahali pa kupumzika. Yaani baada ya kumtoka mtu anatafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema. Yaani pepo likitoka jini, nguvu za giza, uchawi, sijui vitu gani ambavyo tunajumlisha pamoja kama mapepo, vinapotoka ndani yako vinaenda kukaa mahali, vinatafuta sehemu ya kupumzika. Na nikukumbusha kwamba pepo hatuui. Yaani hakuna mchungaji anayeua pepo. Mapepo hayauliwi, ni roho. Roho haifi. Hakuna mtu huwezi kusema kwamba ninaua pepo. Wewe pepo ninakuua, kufa. Pepo ni roho. Tunaweza tukaondoa kwa moto, tunaweza kuamuru. Yaani unaamuru kwa jina la Yesu na kuamuru toka. Mtoke mtu huyu. Sasa napotoka liende wapi? Ndio linatafuta mahali ambapo pana mtu ambaye ana uchungu, Mtu ambaye hajakaa sawasawa katika maombi, mtu ambaye ana mambo ambayo yanahusiana na mambo ya kishirikina linamuingia. Unasikia mtu amevamiwa na roho fulani, amevamiwa na pepo fulani. Ili pepo likuvamie linatafuta mtu mwenye kitu kama cha kwake. Yaani ulikuwa unapenda mambo ya uzinifu, utavamiwa na pepo la uzinifu. Ulikuwa unapenda mambo ya kitu fulani, litakuja pepo la kuchochea ile kitu iliyo ndani yako ili uendelee kutenda sana. Na utajikuta huwezi kujizuia. Utajikuta huwezi kujitoa kwa sababu tayari hicho kitu kipo ndani yako. Utajikuta uko umekamatwa kabisa kwa sababu ulikuwa unapenda, pepo limekuja linaloambatanishwa na wewe. Kwa hiyo unajikuta sasa ndio unakuwa umechochewa zaidi katika lile jambo au hilo tukio ambalo limekukaa. Sasa pepo linapomtoka mtu linakaa mahali, linatafuta mahali kwanza pa kupumzika. Likiona lijaona, linasema nitarudi nyumbani mwangu, nitarudi pale nilipotoka. Kwa hiyo linakuangalia wewe una maendeleo gani, una msimamo gani? Baada ya kuombewa umetunzaje muujiza? Umetunzaje imani? Baada ya kuombewa una maisha gani? Baada ya kufunguliwa umesema nini mbele za Mungu? Una mahusiano gani tena mbele za Mungu? Tuna watu wengi ambao baada ya kuombewa mahusiano yameisha na Mungu. Baada ya kuombewa amerudi kwenye tabia yake ya kwanza. Baada ya kuombewa amerudi kwenye mambo yake ya kwanza. Baada ya kuombewa kasahau hata ni Mungu gani aliyemfungua. Ameenda kwa waganga wengi, ameenda kwa watumishi wengi, ameenda sehemu hiki na huku na kule. Inafika mahali baada ya kufunguliwa hujui umshukuru Mungu wapi, kwa sababu hujui hata muujiza huo umeupatikania vipi. Kwa hiyo pepo linapotoka mtu linaangalia huyu mtu ana maendeleo gani, huyu mtu ana msimamo gani wa kiimani. Kwa hiyo akigundua kwamba hauna maendeleo, hauna msimamo wote kiimani, analeta wenzie saba waovu kuliko yeye, wanakaa ndani yako. Ndio utakuta ugonjwa umekuwa sugu. Ndio utakuta unapitia kipindi fulani kimekuwa kigumu zaidi. Unasema mwanzoni nianza kuona kufunguliwa, halafu sasa hivi nimerudi tena, nimeona mambo yamekuwa magumu, ndio ameshanikamata. Sasa ni nini cha kufanya? Jambo la kufanya unapokuwa kwenye kipindi cha kufunguliwa, jitahidi kuinua imani yako. Jitahidi kuwa na utulivu wa kiroho. Jitahidi kufuatilia maombi, jitahidi kujiweka karibu na uwepo wa Mungu. Unajua unapojiweka karibu na uwepo wa Mungu ni rahisi kufunguliwa. Lakini pia jitahidi kufunga na kuomba. Jitahidi kufunga na kuomba. Unaweza kupokea uponyaji kiwepesi zaidi. Lakini epuka maisha ya dhambi. Epuka marafiki ambao wanakuchochea kurudi nyuma kiroho. Epuka marafiki ambao wanakuchochea kurudi nyuma kiroho. Unaweza ukajiwekea imani. Unapoona kuna maombi fulani yana nguvu, yanakuvusha mahali, siku hiyo amua hata kufunga. Alafu tumia yale maombi kama dozi. Hata kama hujafunga na kuomba, lakini unaweza kaamua ukachukua maombi fulani ukayatumia kama dozi. Ukaomba, ukaomba nao tena, ukaomba nao tena, ukaomba nao tena, ukasema Mungu mpaka nimefunguliwa, sikuachi. Kama vile Yakobo alivyokutana na malaika akasema sikuachi mpaka umenibariki. Unang'ang'ana hata kama unapiga miayo, unasikia nguvu inakutetemesha, unasikia unaanguka, kataa hiyo hali. Kuna watu wengine kila ukiombewa umeanguka. Ifike mahali Mungu najihoji ni nini, mlango gani ambao adui anautumia? Mungu nakataa, nataka niinuke kiroho, mimi niwainue wengine. Nataka niinuke kiroho, nguvu zangu za kiroho zirudi kama mwanzo. Nataka nimuokoe mume wangu, nataka nimuokoe mke wangu, niokoe wazazi wangu, niokoe familia yangu, niokoe hiki. Mungu nataka nisimame na wewe. Unaandika majina yao, unaanza kudili na mmoja mmoja, unaandika matatizo yako, unaanza kuyaombea. Mungu naombea hiki, naombea hiki, naombea hiki. Kikifunguliwa unasema Mungu tayari kimefunguliwa na kushukuru, bado hiki, bado hiki. Utajikuta unaanza kupokea ufungulivu wa hatua kwa hatua. Watu wengi tunapenda kufunguliwa vitu vyote kwa wakati mmoja. Ufungulivu wa vitu hivyo wakati mwingine unaenda kwa kimoja baada ya kimoja. Kimoja kimefunguka, yani hiyo kwanza kwako ni tiketi ya kupandisha imani yako kwamba oh, kama Mungu ameniponya jambo hili, Mungu hatashindwa kuniponya jambo fulani. Kama Mungu amenifungua kitu hiki, Mungu hatashindwa kunifungua kitu fulani. Kwa hiyo unapandisha imani kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Yaani kama kuna kitu umewahi kutendewa kupitia maombi, yaani hicho hicho kitu ndio simamia. Kama Mungu amekufungua kwa kitu hicho, basi Mungu hatashindwa kwenye kitu chochote ambacho kiko mbele yako. Mungu akubariki, Mungu akufungue, Mungu akutane na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia. Naamini kuna kitu umepokea. Mungu akusaidie. Mungu akutie nguvu. Naona ushindi ulio mbele yako. Ubarikiwe sana. Unatamani wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye screen yako. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa, YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Ni follow na usubscribe kwenye account yetu ya YouTube ili wa kwanza kupokea vipindi vya